Katika zawadi kubwa ambazo Mungu amempa mwanadamu ni zawadi ya uhuru. Mwanadamu amepewa na Mungu uhuru wa kufanya mambo yake. Umepewa nafasi ya kuchagua mema, lakini pia ukitaka kuchagua tofauti na hapo, pia Mungu kakupa uhuru. Na Mungu pamoja na kwamba wewe ni kiumbe chake kidogo sana, umeumbwa mdogo sana kuliko malaika, kama tunavyosoma kwenye Zaburi ya 8 kwa habari ya akili na utashi. Malaika wana akili nyingi na utashi mwingi kukuzidi wewe binadamu. Kwa hiyo wewe ni kiumbe kidogo sana kati ya viumbe alivyoumba Mungu. Malaika wanakuzidi wewe binadamu kwa akili na utashi. Lakini pamoja na kwamba wewe ni kiumbe kidogo sana kwa Mungu, bado Mungu haingilii uhuru wako, anakuacha, anaheshimu uhuru wako. Ndio maana hata hili somo la kwanza kutoka kitabu hichi cha Yoshua bin Sira tulichosikia sura ya 15 aya 15 mpaka 20 kimetuambia wazi hapo, ukipenda utazishika amri zake na kutenda amini ni shauri lako wewe mwenyewe. Ukipenda utazishika amri zake. Anaendelea huyu mwandishi anasema, ameweka mbele yako moto na maji, utanyosha mkono wako uchaguavyo. Mbele ya wanadamu upo uzima na mauti, kwa hiyo uchaguzi ni wake. Mungu akulazimishi kutenda lililo jema, ila anakushauri, aingilie uhuru wako. Kwa hivi kila wakati ni vizuri kuomba nguvu ya Roho Mtakatifu ikusaidie ili katika chaguzi zako uchague yaliyo ya kweli, yaliyo matakatifu, uenende katika sheria takatifu kama tulivyosoma katika Zaburi ile ya 119 kwenye wimbo ule wakati. Heri waendao katika sheria ya Bwana, wana heri wale waendao katika sheria ya Bwana. Tangu ukiamka asubuhi, maisha yako yamejawa chaguzi. Nimeamka sasa hivi nichague nini? Nimeshaamka sasa hivi nichague, baada tu ya kuamka kuangalia simu, kwenda kuswaki, kujiandaa kuoga, au nichague kusali kwanza kumshukuru Mungu kwa huu muujiza wa kwanza alionijalia wa kuamka tu asubuhi. Uchaguzi ni wako. Najiuliza tu mwenyewe, hivi mimi nikiamka kitu cha kwanza nachofanya ni nini? Nachofanya ni nini? Lakini anakushauri chague mema. Ndio huyu mwandishi anasema yeye amwamuru mtu yeyote awe asi, mtu yeyote awe muovu, au mtu yeyote atende dhambi, hapana. Ila Mungu anakushauri chague mema. Chaguo ukiamka asubuhi kumshukuru Mungu, kusali kabla ya kingine chochote. Na hata kwenye Injili Yesu anakamilisha hizi sheria, hii Torati ya Musa. Na anasema wazi kwenye Injili ya Mathayo sura ya 5 aya 17 kwamba hakuja kutangua, kuondoa Torati, kuifuta kabisa. Baada ya Musa kupewa ile zile amri za Mungu, sheria ya Mungu mlimani Sinai, basi Wayahudi waliendelea nayo na wakaziongeza mpaka kufika 613. Lakini hasa kuna baadhi ya vipengele vingine basi vilikuwa vina kasoro kidogo, na ndiyo Yesu hapa anakamilisha, anaweka vizuri. Anasema kuja kutangua Torati, anaweka vizuri sheria ya Mungu, na sisi wafuasi wake tunaalikwa tuifuate sheria hiyo ya Mungu, tuenende katika mapenzi yake Mungu. Anaweka wazi kabisa na anasema hapa, kipindi hicho Kipindi hicho mliambiwa kwamba usiue. Mliambiwa usiue, lakini mimi ninawaambia yoyote yule anayemwonea hasira itampasa hukumu. Sio lazima uwe kabisa, ndio upate hatia. Hata kuwa na hasira tu na ndugu yako. Yesu anasawazisha, anaweka wazi ile sheria yao. Hata kuwa na chuki na kinyongo na ndugu yako itakupasa hukumu. Hautakiwi kabisa kuwa na chuki hata na adui. Yesu anasema, nami nawaambia wapendeni maadui zenu. Ni mwendelezo wa hotuba ya Yesu pale mlimani Tabor. Kwa hiyo jitahidi hata kama ni adui, usiweke kisasi, usiweke kinyongo, usiwe na ghadhabu naye. Mwachie Mungu. Hayo mengine mwachie Mungu akutetee. Sio wewe utake kujitetea mwenyewe. Jitahidi katika maisha yako uwe na amani na watu wote, hata wale waliokukosea, hata wale waliokutendea mabaya. Ukiona unashindwa, omba neema ya Kristo ikusaidie. Kama Yesu msalabani pale akasema, Baba wasamehe kwa kuwa wajui watendalo. Yesu anarekebisha hivi, anawaambia wazi. Na mtu akimfyolea ndugu yake itampasa baraza. Kumfyolea tu mtu itabidi watu wakae chini, ifanyike mashauri. Maana yake hairuhusiwi. Sasa kuna mafundi wa kufyolea wengine. Mtu anakufyolea, unaweza ukatema mate chini kwenye ardhi mpaka akakauka, hajamaliza huo mfyoleo wake. Mfyoleo sekunde 30 mchezo. Hii Yesu hata kumfyolea tu mtu anakataa. Anakataa kabisa. Anasema hii itakupasa kabisa hii baraza. Na kuapa hapa huku pia amekataza. Kidogo tu, haki ya Mungu. Kweli tena, kidogo tu ushaapa. Yesu anatuambia hapa, ndio yenu iwe ndio, sio yenu iwe sio. Kile unachokisema ndio yako iwe inatoka mdomoni na moyoni. Sio mdomoni unasema ndio, alafu moyoni unasema sio. Kama hapana mdomoni na moyoni, huo unamaanisha usienende katika unafiki. Ndio Yesu anasawazisha hapa. Kwa hiyo tumuombe Mungu atusaidie, tusiwe kwa nje wanakondoo, ndani mbwa mwitu. Huyu Mungu anaangalia moyo, atatoa hukumu yake stahiki. Ndiyo yako iwe ndiyo, sio hiyo sio. Kwenye kikao mmekutana, kama jambo nakubaliana nalo, sema pale pale, weka wazi msimamo wako, watu wajue. Kama jambo kubaliani nalo, basi watu wajue kwamba hili jambo hata fulani akulitaka. Sio unaonyesha tu plastic smile kwa nje, unaonekana umekubaliana na jambo, lakini kumbe ndani hamna chochote. Si unaonaga wale wanaotafuta tabasamu kwa kulazimisha, unaona tu huyu katoa meno hajatabasamu, katoa meno tu nje huyu, wala ndani haonyeshi furaha. Ukimsoma vizuri macho yake utajua, au sura yake. Au wale wanaojipiga picha selfie, anaweka hivi, unaona atoa meno tu kwamba anaonekana anacheka, lakini kwa kweli kimsingi anatafuta tu. Ukiangalia vizuri ukasoma vizuri sura yake, huyu bado haitoki ndani, yani haitoki ndani. Haitoki ndani, ila anataka jamii imuonyeshe kwamba yuko na furaha. Tumuombe Mungu atusaidie tuenende katika sheria hii ya Mungu, tuenende katika kweli yote. Na Yesu pia anaendelea anasawazisha, anasema kwamba imenenwa usizini, lakini mimi nawaambia kila mtu amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Kwa hiyo kama ni mwanamke unabadilisha tu hapo, kwa maana ya kila amtazamaye mwanaume kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Yesu hapa anafundisha kwamba sisi tunapewa pongezi au reward na Mungu hata kwa nia tu.
Sio lazima kitendo kiwe kimetendeka. Tunatunukiwa hata kwa nia zetu njema, hata kama kile kitendo hakijatendeka, au tunahukumiwa adhabu hata kwa nia ovu, hata kama ile nia hujaiweka kwenye matendo. Si unaona kitendo hata kisipofanyika cha uzinifu, ukifanya tu hivi kwa tamaa, mwangalia mwanaume kwa tamaa, mwanamke kwa tamaa, umeshazini naye moyoni. Hii ni kitu yani Yesu anaboresha kweli kweli hapa. Wao walikuwa na mtazamo wa mpaka kitu kitendeke ndio unaonekana una hatia, au unaonekana umepata, kama ni kitu chema umepata ile pongezi road. Sema hata kwa nia, tukipanga kwenda kuungama, kufanya toba, imetokea umepata labda kifo kabla hujakwenda hapo, kifo cha ghafla, huko njiani unaenda kuungama kanisani, hujamfikia yule padri, mbele ya Mungu anakuhesabia tayari umeshafanya toba hiyo, umeshaungama. Nia yako ilikuwa njema, ila ukufika. Vile vile ukipanga kwenda kutenda uovu, nataka kwenda labda kama ni kuiba shamba, kwenye shamba mazao ya mtu shambani kwake, unafika pale unakuta jamaa yuko busy anapalilia, unazuga, sasa hizi nilikuwa nakusalimia tu. Mbele ya Mungu tayari una hatia, kwa sababu nia yako ilikuwa kufanya nini? Kwenda kuiba. Umeenda unataka kwenda kuiba, umekuta polisi. Tunashukuru sana, mnatusaidia sana. Kumbe polisi walikuwa doria. Mbele ya Mungu unafanya nini? Bado una hatia. Kwa hiyo Yesu anatuambia kwamba hata kwa nia zetu, hata kwa nia zetu tu zile tutahesabiwa haki au tutahukumiwa. Na Mungu atusaidie kwa kweli katika hili. Katika kuboresha hiyo hiyo sheria takatifu, Yesu anatuambia hapa kwamba imenenwa, mtu akimwacha mkewe ampe hati ya talaka. Lakini mimi nawaambia kila mtu amwachaye mkewe isipokuwa kwa habari ya uasherati amfanya kuwa mzinzi. Sasa kwenye lugha ya asili ya Agano Jipya hapa sio kwa habari ya uasherati, bali ni kwa habari ya kama ndugu wameoana na wao hawakujua, ila wana undugu, kaka na dada wana undugu kwenye familia, kwa kutokujua, hapa ndo ndoa inaweza ikatenguliwa. Lakini basi imetumika kama hivyo, tusifikirie huu uasherati tunaofahamu amefumania mke au mume, basi hapo anaweza akaachwa. Sio kwa maana hiyo, kwa maana ya kama kuna ule undugu wa damu. Tafsiri tu wakati mwingine kutoka lugha moja kwenda nyingine. Ndio Yesu anaweka sawa sawa. Kwa maana haya anamaanisha nini? Mke na mume wakishaungana ni kitu kimoja, kifo tu ndio kiwatenganishe. Baada ya kufanya maamuzi ya kuishi pamoja, maisha yao yote yanapaswa yawe wao sio wawili tena, bali mwili mmoja, maisha yao yote, maisha yao yote. Basi Yesu anatukumbusha hilo, tusije tukasahau. Na ndiyo hata kitabu cha Waebrania kinatukumbusha kwamba ndoa na iheshimiwe na watu wote. Kwa hivyo Yesu anavyoleta marekebisho katika ile Torati, haitangui, haondoi hata kidogo, ila anaiboresha. Na vileta marekebisho haya, basi tunaalikwa tuenende katika hiyo sheria takatifu ya Bwana. Kinachoonyesha kwamba wewe ni rafiki yake Mungu, unampenda Mungu, ni vile unavyokuwa mwaminifu katika sheria yake, vile unavyoishi kadiri ya amri zake, vile unavyoenenda katika mwongozo wake. Hiyo ndio kipimo chako cha kuonyesha kwamba unampenda Mungu. Unampenda Mungu, anasema hapa, ukipenda utazishika amri zake. Kwa hiyo wewe angalia unakuwa mwaminifu kiasi gani katika hizo sheria za Mungu, amri za Mungu. Kiwango kile unapozifuata na kuziishi kadiri anavyotaka Mungu, ndio upendo wako kwa Mungu. Haitoshi tu kusali sala ndefu, Litania na novena za kila namna, kama bado wewe hutendi mapenzi ya Mungu, uishi katika sheria yake takatifu, bado hujafanya jambo lolote kubwa. Bado hujafanya jambo lolote kubwa. Na Yesu hapa anatuambia kabisa, anaboresha tena, anasema swala sio tu kutoa sadaka. Unatoaje hiyo sadaka? Unatoa katika hali gani? Anasema wazi bana, sadaka toa ukiwa na moyo safi, una shida na mtu. Ukiona una shida na mtu, weka za sadaka yako hapo madhabahuni, nenda kapatane kwanza na ndugu yako, alafu ndipo nitolee. Ndio ile sadaka itapokelewa na Mwenyezi Mungu. Ukiona kabisa una shida, una magombano, mafarakano moyoni mwako, umefungwa na mtu, umemweka mtu kisasi, alafu nakuja unatoa sadaka na mikono hiyo isiyo safi, kwa maana ya moyo isiyo safi, Mungu haipokei sadaka hiyo. Acha sadaka yako pale, nenda akafanye mapatano, maelewano, ndipo uje uitoe sadaka yako. Fanya mapatano kwanza. Na anasema hapa, patana na mtu, usije ukakubali ukafa una shida na mtu hamjasameana, usije ukafa hivi ndugu yangu, utakaa toharani. Pale inatumika lugha ya picha ya kwamba yule kadhi atakupeleka kwa askari, askari atakutupa gerezani mpaka ulipie senti ya mwisho ndio utoke huko. Utakaa kwenye mateso ya muda kule toharani muda mrefu. Ndio maana tunaombea watu nia mbalimbali za misa, kuombea marehemu, hawezi kujiombea wenyewe hawa. Ishara kwamba unampenda marehemu wako, muombee kila mara, ili Mungu amrehemu aweze kumpunguzia ile adhabu ya kule kwenye mateso ya muda toharani, ampokee kwenye uzima wa milele. Kwa hiyo mwakumbuke ndugu zenu marehemu waliotangulia. Hamna mtu ambaye hajaondokewa na mpendwa wake, kuwaombea hao, ili wasije wakakaa muda mrefu kule, watalipia mpaka senti ya mwisho. Kuna marehemu wengine wamesahaulika, waombee. Kuna watu wanakaa toharani muda mrefu, miaka 150, miaka 200, mtu mpaka anataka kuzoea, ingawa mateso hayazoeleki. Mtu mpaka anapewa ukilanja kule toharani. Halo? Anakuwa mzoefu, anapewa ukilanja. Tujitahidi tuwaombee hawa ndugu zetu. Nasema hapa hata toka kule mpaka alipie senti ya mwisho. Ikiwa mtu ametenda hii dhambi ndogo, ndio Yesu amesema ikiwa mtu amevunja sheria ndogo, Mungu atampa adhabu ya namna hiyo mpaka alipie senti ya mwisho. Atakuwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Kwa dhambi ndogo, basi Mungu hawezi kabisa kukuondolea ile haki ya kurithi ufalme wa mbingu. Utatakaswa labda kwa dhambi kubwa, hata kama ni moja, ndio uweze kuifikia mbingu. Na tunafundisha kuna dhambi kubwa na dhambi ndogo. Umesikia hapa mtu akivunja sheria mojawapo ndogo ya sheria hizi ataitwa mdogo katika ufalme wa mbinguni. Ataitwa mdogo katika ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo zipo dhambi kubwa zinazokuondolea uzima wa kimungu kabisa ndani mwako, na ipo dhambi ndogo ambayo sio ya mauti, ila pia lazima uiungame, utakaswe, ndipo uweze ukamwona Mungu, kwa sababu Mungu ni mtakatifu sana. Na jitahidi katika kuishi kwako kusiwe na kitu chochote ambacho kitakutenga na ule upendo wa Kristo, kama tunavyosoma kwenye kitabu cha Warumi sura ya 8 aya ya 35 hadi 40, kwamba Paulo anasema, nami nasema si adha, dhiki, ukosefu wa nguo au kutishiwa kuuawa kutanitenga mimi na upendo wa Kristo. Hakuna, kusiwe na kitu chochote kinachokutenga Mkristo na upendo wa Mungu, kuishi katika sheria yake takatifu. Kataa Kataa. Ndio maana Yesu anasema kataa. Ikiwa jicho lako ni kikwazo kwa kufikia kwenye uzima wa milele, ni afadhali ukaling'oa kuliko kwenda jehanamu na macho mawili, bora ukaenda mbinguni chongo. Kama mkono wako unaukosesha, ukate. Jamani, kukata mkono jambo dogo? Kung'oa jicho jambo dogo? Mara ngapi macho yako yamekuwa daa hapa, lakini bado nasema Mungu nisamee. Tena mwingine kutaka kuangalia uovu anaona kama hajaona vizuri hivi, anafikicha zaidi, hivi ni kweli au naota? Fikicha macho kabisa, eh? Yesu anasema kuliko kufanya hivyo bora uondoe. Uondoe mguu wako umekosesha, ukate. Bora uwe una mguu kuliko kwenda kwenye jehanamu na miguu yako yote miwili. Ni bora uende mbinguni na mguu mmoja. Fundisho ni kwamba sio uende ufanye hivyo kabisa kimwili, physically. Tungekuwa na macho hapa, kila mtu angefanya hivyo. Kuna mtu angekuwa na macho hapa? Kuna mtu angekuwa na miguu hapa? Kuna mtu angekuwa na mikono hapa? Sio rahisi. Kila wakati mwanadamu anaanguka. Mtakatifu Agustino anatufundisha kwenye utakatifu kuna kuanguka, lakini ukianguka simama, inuka, endelea na safari, endelea na safari. Usibaki tu kwenye anguko, kwenye matope kule ukajikatia tamaa. Kama ndugu mmoja alifundishwa kuendesha baiskeli, akaambiwa kwenye michanga kuwa makini, unaweza ukaanguka. Yeye akakariri kwamba kila akiona michanga anaanguka, kila akiona michanga anaanguka. Yupo kilimani, anaona mbele chini kule bondeni kuna michanga, watoto wanacheza, nyie watoto huko wanashuka, nyie watoto ondokeni, ondokeni, nakuja kuanguka hapo. Ameshajiwekea kwamba yeye ni wa kuanguka tu. Kila akiona mchanga lazima afanye nini? Aanguke. Hapana, ujitahidi ufanye ridhaa, ufanye nia ya kweli ya kwamba ni kujitahidi. Ukianguka basi unasimama, unakwenda mbele. Kwa hiyo ndugu yangu, jitahidi kusiwe na kitu chochote ambacho kitakutenga na ile kufika mbinguni. Jitahidi. Yesu anasema hii inaonyesha kwamba utapata hasara kubwa. Watu huwa wanapata hasara kwenye maisha. Unaweza kufanya biashara isiende kama unavyotaka, unaweza ukapoteza hata ajira wakati mwingine, afya ikayumba. Ni hasara mbalimbali, ni dhuluma za kimaisha huwa zinatokea. Lakini jitahidi usije ukapata hasara ya roho yako. Yesu anasema itamfaidia nini mtu akapata hata ulimwengu mzima na vitu vyote alafu akaipoteza roho yake? Hiyo itamsaidia nini? Hata uwe maarufu dunia nzima ikufahamu, kuliko hata labda rais wa Marekani ufahamike wewe dunia nzima, uwe maarufu dunia nzima, uwe na mamlaka dunia nzima, uwe na utajiri wote, lakini itakufaidia nini? Itakufaidia nini hapo ukaipoteza roho yako? Kupoteza roho yako ni hasara kubwa ambayo huwezi ukalinganisha na hasara nyingine yoyote. Yesu anasema kwa hiyo jitahidi kusiwe na kitu chochote kitakacho kuchelewesha au kitakachokufanya uikose mbingu. Fanya maamuzi magumu. Omba neema ya Kristo ikusaidie ili uendelee kuishi katika hii sheria takatifu ambayo Kristo anaiweka vizuri, anaisawazisha, anairekebisha hapa. Kusiwe na kitu chochote kitakachokutenga na huo uzima, kufikia uzima wa milele. Fanya maamuzi magumu. Neno la Mungu nasema amelaaniwa mtegemeaye mwanadamu, amfanyie mwanadamu kuwa ngao yake, moyoni mwake amemwacha Bwana. Kwa hiyo ng'ang'ania kwa Yesu. Kama Mtakatifu Josephine Bakhita alivyopelekwa kwenye ile konventi ya masista kule Italy, na yule mama ambaye alikuwa anamfanyia kazi alikuwa binti wa kazi za ndani kwa yule mama, baada ya kusafirishwa kutoka utumwani huku Sudani kupelekwa Italy. Alivyopelekwa tu pale kwenye ile nyumba ya masista kukaa kwa muda, yule mama wa nyumba, bosi wake alipokuja Sudani, alisema masista, nawachieni tu huyu kwa muda, alafu mimi naenda Sudani, nikirudi, walikuwa na biashara huko Sudani, Nitamchukua, ataendelea kuja kwangu, kuendelea kunifanyia kazi ya pale nyumbani. Kitendo cha kwenda na kurudi, akaenda akataka kumchukua Josephine Bakhita, akang'ang'ania pale kwenye nyumba ya masista. Sema nimefurahi hapa, nimekuta watu wanajifunza kuhusu Mungu, wanasali, nimependa maisha yao. Akang'ang'ania pale. Mama akatumia nguvu kubwa, akaendelea kumng'ang'ania pale mpaka mamlaka za kiserikali zikaamua kwamba mambo ya utumwa tena yalishakwisha, mwacheni, kama ameamua kukaa pale basi. Ndio chanzo cha baadaye kuja kuwa mtawa na yeye na kufikia mpaka utakatifu. Kwa hiyo hata wewe ng'ang'ania kwa Yesu. Kwa vitu vingine ambavyo vinakuweka mbali na Yesu, achia. Achia kabisa. Achia kabisa. Kama ule mfano wa ndugu mmoja alivyoanguka kwenye maji, akang'ang'ania mzizi, mzizi ule ukawa unanyofoka kidogo kidogo na kuogelea ajui. Akasema nitafanyaje? Ngoja nisali. Asali, Mungu kama upo, naomba uje uniokoe kwenye shida hii. Mungu hakumjibu chochote. Kasali tena mara ya pili, kasali mara ya tatu. Mungu nisikii tu. Kumbe Mungu anasikia. Mungu aliumba mdomo na sikio, ataacha kusikia? Asikia. Basi mara ya tatu Mungu akasikia, akasema, je, uko tayari kufuata nitakachokwambia? Ndiyo Bwana, niko tayari. Basi mimi Mungu wako nakwambia, achia huo mzizi ulioshika. Jamaa akapiga kimya kikuu kama Ijumaa Kuu. Je, uko tayari kufuata nitakachokwambia? Ndiyo Bwana, niko tayari. Achia huo mzizi ulioshikilia. Akasema, samahani, kama yuko Mungu mwingine tuanze mazungumzo. Huyu atakuwa Mungu gani huyu? Mimi uzima wangu upo katika kushika hichi kimzizi, alafu tena naambiwa niachie. Inatokea wakati mwingine unamuuliza, wewe hukujua kama huyu ni mume wa mtu ukaamua kwenda naye, mbona umemshikilia? Huyo tayari ni wa mtu mwingine kihalali kabisa mbele ya madhabahu. Faza, we acha tu faza, maisha. Huyu ndo ananiweka mjini mimi. Kodi ya nyumba analipia yeye. Sijui nini, bills mbalimbali, umeme, maji. Hata unapoona nang'aa hivi ni kwa sababu yake. Lakini pamoja na hayo unatakiwa uende katika sheria takatifu, uende katika kweli yote. Hapo unaishi maisha ya uongo, unajidanganya mwenyewe. Unatakiwa umwachie huyu, ung'ang'anie vitakatifu. Yaani wewe acha tu sasa nitafanyaje? Kwa hiyo kile ndo kimzizi chake, kakishikilia. Kakishikilia. Kila mtu ana kimzizi chake. Uachie hicho kimzizi ili uweze kufikia katika uzima wa milele. Kimzizi cha ushirikina achia. Sema kimzizi fulani na unaitikia achia. Kimzizi cha majungu, acha majungu. Napiga majungu wewe mpaka mate yanakukauka. Naombeni maji. Kimzizi cha uongo, maneno 10, mawili tu ndio ya ukweli, 8 yote ya uongo. Lo. Jamani, kimzizi cha ubinafsi na uchoyo. Achia, usiwe yani chako unaking'ang'ania wewe tu. Jitahidi kushirikisha na wengine. Acha hicho kimzizi, kitakuchelewesha kufika mbinguni. Kimzizi cha nyumba ndogo. Hapa ameongeza sauti. Usiwe kama kipepeo kutaka kuruka kila ua. Chup, chup. Nyumba ndogo Mkuranga, Bagamoyo, Chalinze, Kibaha, Kibaha hapa nyumba kubwa, eneo la Kibaha. Kisarawe, jamani.
Achia hicho kimzizi cha nyumba ndogo, kitakuchosha mbinguni. Yesu anasema ng'oa hata jicho hata nini, acha. Kimzizi cha kutokumtolea Mungu, mwaka mzima hujalipa zaka, kweli hizo baraka utazisikia, hizo baraka utazisikia. Au ulivyovaa hivyo thamani yake 50,000 au laki, alafu sadaka Mungu inamtolea 500 ya salafu au 200, na una uwezo wa kufanya zaidi ya hapo. Hizo baraka utazisikia. Acha hiyo, acha kabisa. Kwa hiyo kimzizi cha ushirikina hapa tukikaguana hapa, unaweza kukuta wengine wamefunga vitu vya ajabu huku, nguo tu zimetusitiri. Sema mwanamke akae pale akague wanawake wenzie na mwanaume huko, fika pale maliwato, haya ondoa ondoa, zipunguze nguo, utakuta kule kuna vitu vya ajabu. Anasema anampenda Mungu huku bado anang'ang'ania mambo ya kishirikina. Ukimuuliza nini? Ah, Mungu mwenyewe kasema jiongeze, ya Mungu mpe Mungu, ya Kaisari mpe Kaisari. Wewe twende kwa mtaalamu. Wewe unadhani dokta, kumbe mtaalamu ni manyanga sangoma. Kiji, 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 kiji. Acha hicho kimzizi cha ushirikina. Kwa kufanya hayo, Yesu atatusaidia, atatupa neema yake, tutaweza kweli kuifikia mbingu. Sio rahisi, lakini inawezekana kuishi katika sheria ya Mungu, sheria takatifu hii. Tuchague jambo lililo jema. Mungu anatukumbusha tuchague jambo lililo jema, tuchague baraka, tusichague moto, tusichague moto, tuchague baraka. Na hiyo hekima ya Roho Mtakatifu itazidi kuendelea kukua ndani yetu, tukifanya chaguzi nzuri katika maisha yetu ya ufuasi na tukienenda katika utakatifu wa kweli. Kwa msaada wa neema ya Mungu tutatenda makuu.